By the way, pia umeingia kwenye masuala ya filamu, labda pengine kipi ambacho kimekusukuma zaidi kuweza kuingia huko?
Kwanza nimshukuru Lamata alichokiona kwangu. Of course mimi najiona kawaida, lakini ameona kama una kitu na comment zirudi kama hivi unafanya vizuri, unafanya vizuri, inanijenga pia, inanipa moyo kuzidi kupambana. Kwa kwangu mimi nashukuru kitu kikubwa mapokeo mazuri yamekuwa mazuri sana na kiukweli kabisa hata mimi nikijitazama nasema hivi ni mimi huyu nafanya hiki kitu. Okay, nafanya vizuri, tunasongesha jahazi liende.
Umeshaingia kwenye masuala ya filamu. Sasa leo umetazama filamu ya Royal Tour. Hebu tuambie kitu gani ambacho umekiona ambacho ni tofauti na filamu ambazo pia zilikuwa zinafanyika hapa Bongo, na hebu tuambie.
Hivi bro una akili wewe? Wewe unataka kufananisha filamu zenu za budget 350,000 ndio utafananisha na ile ndani? Ushaambiwa mwenyewe director mwenyewe mzungu. Unaona vizuri? Director mzungu na kampuni kubwa kwa Marekani. Sasa unavyofikiria haina shida, ushakamera yako wewe set up. Si namba 203. Unaona hivi? Alikwenda alichukua kacha kacha, hamna. Unatulia, kamera inakufuata mwenyewe. Unaona vizuri na inakutoa hadi chunusi. Hata ukijiona una mabonde wa mrusi wako na mikunyanzi kama hivi fundi wedding unakwisha. Sasa cha kwanza ni hicho ukitofautisha, usichukulie kitu simple. Sawa, watu wamekuja nchi tofauti tofauti kuangalia. Unaona vizuri, ukiona mpaka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda anafanya kitu, hivyo vitu vyote vishazingatiwa. Niambie kwanza cha msingi sasa hivi nchini mtafute milo mitatu. Unajua kama mtu una milo mitatu, kama una milo mitatu iliyokamilika, lazima utasaruka kama mbwa polisi kwa mfuko wa bange. Ndio kinachosababisha. Na watoto wa mjini siku zote kinachosababisha waingie huko ni njia zao na tamaa. Unajua vizuri? Kama una kazi ya kufanya, nenda na makaburi ya kwenu, vizazi na vizazi yapo, mengine hajajengewa, mengine hajafagiliwa, kafagilie. Haya mambo ya watu siku mbili tatu kujiteki mbele mbele kafu ndo la msuri, unakwenda unaongea, unajiweka kimbele mbele, kifua kipana kama bouncer club, haileti maana. Kila mmoja shinde mechi zake, shinda zako nishinde mechi zangu.
Swali la kizushi. Kitaulo kinaendelea umeacha.
Yaani mimi bado hadi utumbo wa ndani.